Na kufundisha kumfanya mtu akupende sana, au mtu umeishi naye kakupotezea muda. Sasa nataka kukufundisha jinsi ya kumkamata mtu kimapenzi, eh? Kukamata moyo wake kimapenzi, uwe unakujali na kukuthamini na kuwa na wewe, yaani uwe unakukumbuka huyu mtu. Nataka nikufundishe jinsi ya kufanya. Unafanya fanyaje ili uweze kumkamata mtu kimahusiano? Andika jina lake. Mfano, tunamwandika mtu anaitwa Amina. Andika kwa Kiswahili tu, Amina. Hesabu herufi zilizo katika jina hili. Ili jina la Amina lina herufi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Lina herufi 5. Angalia jina lako wewe, unaitwa nani? Juma. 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 Au tunasema Juma. Tunatoa hii moja. Tunasema Juma. 1, 2, 3, 4. Herufi 4. Amina ana herufi 5, Juma ana herufi 4. Kwa maana mwanamke ana herufi 5, mwanaume ana herufi 4. Huyu mwanamke lazima atakuwa juu kinyota. Pita. Tushamaliza pita. Tunaelewana? Kwanza hapa tu huyu Amina huyu lazima atakuwa yuko juu ya mwana ya atakuwa yuko, yani atakuwa anataka kumtawala huyu mwanaume. Kwa sababu huyu mwanaume anakuwa na herufi 4. Yaani huyu mwanaume anakuwa yuko chini, lakini mwanamke anakuwa yuko juu. Kwa kuhesabu tu hizi unaangalia nimemvuka daraja ngapi au nimemvuka nyota ngapi au nimemvuka herufi ngapi. Lakini siko huko. Tunafanyaje ili tuweze kumroga huyu Amina ikiwa wewe ni Juma? Au tunafanyaje tuweze kumroga huyu Juma ikiwa wewe ni Amina? Kwa maana unachukua 5 jumlisha 4 unapata namba 9. Ukishapata namba 9 unachukua yai la kuku wa Kiswahili jipya, sio visa. Ukishachukua yai unaandika jina la muhusika yule ambaye unataka kumroga. Mfano ni Juma, tunamwandika Juma kwenye yai. Ukishamwandika, lakini hili jina tutaliandika mara 9 katika yai la kuku mweupe, yani kuku wa Kiswahili, yai jeupe la kuku wa Kiswahili, sio visa. Hayo ni maethabati ya kumchukua mtu kiakili. Yaani unachukua jina lake, unachukua jina lako, unajumlisha tu hizi namba. Ukipata 10 andika mara 10 katika yai. Sasa basi, ili yai unalifanyaje? Isubirie saa 9. Kwa kuwa hii imeshika namba 9, isubirie saa 9. Iwe ya mchana, iwe ya usiku. Koleza moto uwe mkali. Kwa nini tumesema moto? Kwa sababu hii namba 9 ni namba ya moto. Unajua kuna namba 1 moto, 2 udongo, 3 upepo, 4 maji, 5 moto, 6 udongo, 7 upepo, 8 maji, 9 moto, 10 udongo, 11 upepo, 12 maji. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo namba utakayoipata angalia, je, mfano umepata namba 9. Kwa hiyo namba 9 ni nini? Ni moto. Kwa hiyo hilo yai lazima ukaliweke kwenye moto saa 9, iwe ya usiku iwe ya mchana. Liweke, sema wewe fulani ibn fulani nakutaka, mimi fulani, usile usinywe usilale uko ulipo, usiwe na amani mpaka unipende, mpaka urudi kwangu. Huyo mtu nakupa siku 3 tu. Wala wako sio niroge mimi. Sawa? Ikibaki namba 1 na hiyo swala haliwezekani kabaki namba 1. Kwa hiyo tutaanzia hizi namba ndio zitaanza kukupa majibu kuanzia namba 7 au kuanzia namba 6, namba 5. Kwa hivyo hivyo ndio jinsi ilivyo. Mujarabu kabisa. Imetumika na mashehe wengi, miongoni mwa mimi Sharifu Teacher. Chukua chuma hicho.